Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Siku ya kesho ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 tunatarajia kuona mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Sasa katika klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao watawakosa kutokana na matatizo tofauti tofauti ambayo yamewakumba, lakini kuna taarifa ya mchezaji mmoja kurejea katika kikosi hicho ambaye ni Tadeo Lwanga. Yeye anatarajia kurejea na kuweza kuikabili ASEC Mimosas katika mchezo huo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye amezungumza na kusema kwamba Lwanga kwa sasa yupo fiti, anaweza kucheza mechi ya Jumapili na inategemeana na kocha mkuu Pablo Franco ambavyo ataona. Inawezekana akaona bado hajawa na utimamu wa kimwili kucheza mechi hiyo, au anaweza akamwanzisha pia katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo kwa sababu tayari amepona na amefanya mazoezi kwa muda mrefu na wenzake. Na pia ameongezea kwa kusema Hassan Dilunga naye amepata maumivu akiwa mazoezini, lakini bado wanasubiri majibu ya vipimo vya madaktari ili kufahamu kwamba hatima yake ni nini kuelekea katika mchezo huo. Na kwa hapo inaonyesha ni wazi kwamba kwa taarifa ambayo ameitoa ni mchezaji mmoja ambaye kwa sasa yupo kwenye maumivu, lakini kwa taarifa zingine ambazo ziko wazi na zinaonekana kwamba mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo huo ni Clatous Chama ambaye yeye ni kwa sababu za CAF zinasababisha asiweze kushiriki na klabu hiyo ya Simba kucheza mchezo huo. Na mchezaji mwingine ni Bernard Morrison, yeye ni kwa tatizo la kinidhamu ambalo mpaka saizi halijapatiwa ufumbuzi kwamba hatima yake ni nini, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. Kwa hiyo ni wachezaji watatu tu ambao kwa sasa ipo wazi hawatoweza kuwepo katika mchezo huo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wote wapo fiti kwa mujibu wa Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Simba Sports. Je, wewe kama mdau wa soka unatarajia kwa kikosi cha Simba ambacho kilichobakia kinaweza kikapata matokeo siku ya kesho dhidi ya ASEC Mimosas katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika? Acha maoni yako hapo chini, pia tuambie unatusikiliza kutoka nchi gani, na kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwambafive.